Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuwezi kuchukua kununua wachezaji, ndio imefanya kama tupoteze mechi ya leo.
Okay. Lakini bado mna matumaini mnaweza mkashinda mechi zijazo labda kwa ajili ya kusonga mbele.
Ni mpira inachezewa dakika 80, inategemea hiyo siku kama bahati ipo tu. Mpira si bahati.
Okay, mnafikiri ubora wa wapinzani wenu walikuwa upande gani hasa mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Wapinzani wetu hatukuwa na wapinzani leo.
Walikuwa wazuri pande zote.
Mlikuwa na kina nani?
Eh?
Hivyo walikuwa wazuri pande zote.
Yanga sio wapinzani.
Hawakuwa wazuri upande wote.
Walikuwa wazuri pande zote. Gusa achia twende kwao.
Walikuwa wazuri kwa upande wote.
Walikuwa wazuri. Kwa hiyo unakubali matokeo haya ya halali
Matokeo ya leo
Amekubali bila ubishi.
kabisa.
Na zilikuwa nyingi, zilikuwa 7.
Matokeo ilikuwa mzuri, ina ukweli.
Tulikuwa mle wiki.
Matokeo ya leo amewapa somo gani kuelekea katika michezo mingine ya klabu bingwa?
Matokeo ya leo inapendeza, mwaka ujao tutafute wachezaji bora.
Inawapendeza matokeo ya leo?
Inatupendeza.
Ya kupendeza kwa
Wataenda kujifunza huko.
Inapendeza kwa upande wetu.
upande wenu.
Mapokezi yakoje kutoka mlipofika hapa Tanzania na kucheza na Dar es Salaam Afrika leo? Kwa tumeona kuna baadhi ya taarifa pia, tumeona wachezaji hawajaweza kupata basi ile ambalo wameandaliwa na Dar es Salaam Afrika.
Yaani
Unazungumziaje hii?
wakati tulikuwa uwanja wa mpira tumeona wametubabaisha sana, wametuzungusha sana.
Kivipi yani? Unaweza kutueleza kidogo?
Yaani wametupatia tikiti, tumekuja na tikiti wamekataa. Wametupatia makadi haifai. Wale wametuzungusha. Mimi kama mmeona na hiyo beji ni engineer ndio amenipa, sababu tumefanana nayo. Tumeona zote hizi ni makadi. Yaani hawakuturuhusu.
Kwa hafanyi kazi.
Hawakuturuhusu kuingisha.
Wanasemaje hasa
Wanasema haifai. Twende huko kama ni mzunguko. Yaani kama mnaona wale wa support wetu wanaingia katipi Mazembe wanaingia nyumba, yaani tatizo ilikuwa nyingi.